Kabla ya kutekeleza mradi huu, kwa kweli vijiji hivi vilikuwa na shida kubwa sana ya maji.
Shule yetu ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya maji, hasa kwa wanafunzi.
Wanafunzi hasa sisi wa kike tunapitia changamoto hasa pale tukiwa katika siku zetu, tunashindwa kujihifadhi na kujifanyia usafi wa mwili.
Saa ingine tulipata stress ambazo zilipelekea drop out kwenye masomo yetu ambayo isha taaluma ya shule na taaluma yetu.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata wanafunzi wengine wakiripoti, basi wakisikia adha ya maji wanahama shule.
Isimani ni maeneo ambayo ni typical vijiji kabisa. Huu mradi sasa hivi umeshavifikia vijiji vyote 29. Wale wananchi sasa hivi wanapata maji 24 hours, 7 days a week. Hakuna mgao, unapata maji muda wote.
Kwenye taasisi zilizopo kwenye kijiji changu cha Isimani Tarafani, mfano mashule, kituo cha afya pamoja na kituo cha polisi, mahakama, kote saizi tatizo la maji hakuna.
Wanafunzi wale ambao walikuwa wanahama shule kwa sababu ya tatizo la maji, sasa hivi hawahami kwa sababu maji yanapatikana.
Kwa kweli mradi huu kwa 100% tumepata support ya mfuko wa maji. Tumetoa bilioni 9 kwa mradi huu wetu mkubwa sana ya pembezoni ambao tunahudumia sasa hivi.
Kwa hiyo baada ya kuletewa mradi huu tulitatua changamoto zetu ikiwemo kujisafisha, kujiweka wasafi na kuimarisha mazingira shuleni kwetu. Pia shule ina miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya mboga mboga ambayo tumeweza kuimwagilia kwa kupitia maji hayo na tunakuza uchumi na kipato cha shule
Tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan.
kwa kupitia mfuko wa taifa wa maji ambacho ndio chanzo cha fedha cha mradi huu. Namshukuru sana, Mungu ambariki. Mfuko wa Taifa wa Maji, fedha kwa miradi ya maji endelevu.